Yes, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi, haswa ni hiki kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bado haijamaliza usajili baada ya tajiri Mohamed Dewji Mo kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba nasikia dirisha la usajili halijafungwa, wana Simba tumlete nani? Hiyo imekuwa ni kauli ya tajiri Mohamed Dewji Mo baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuacha na maswali mengi sana wadau, lakini pia mashabiki wa Simba. Ni kwa nini tajiri ameibuka na kuchapisha ujumbe kama huu? Amewaacha njia panda mashabiki wa Simba, amewaacha njia panda mashabiki na wadau wa soka mbalimbali nchini Tanzania. Tunajua dirisha la usajili bado lipo wazi. Yoyote anaingia na anaruhusiwa yoyote kuingia na yoyote anaweza akatoka katika nyakati hizi za dirisha la usajili. Kubwa zaidi limekuwa ni jina la Allan Okello. Mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania limekuwa lipo kwenye vinywa vyao na wanamzungumza kwa ukubwa sana Allan Okello, kwani ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika soka la Uganda kule akiwa na kikosi chake cha Vipers, kwa namna ambavyo amekuwa MVP, lakini pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda msimu uliomalizika. Wanasimba wanamtaja kwenye vinywa vyao. Wanasimba wanatamani Allan Okello kucheza katika timu yao ya Simba msimu huu wa 2025 2026, kwa namna ambavyo performance yake imewashawishi sana mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Wanasema ya kwamba tajiri tuletee Allan Okello, kwani tajiri ameulizia nani ashuke kwenye kikosi hiko. Allan Okello amekuwa na performance nzuri sana akiwa na kikosi cha Uganda. Ikumbukwe ni kijana mdogo sana ambaye bado ana umri mdogo wa miaka 20, takriban 23, lakini amekuwa anafanya vizuri sana hata kwenye mashindano ya Chani ambayo anaendelea hivi sasa akiwa na kikosi chake cha Uganda the Cranes. Ikumbukwe Uganda wakiwa wanafanya vizuri sana chini ya Allan Okello. Hivyo performance hiyo imeendelea kuwashawishi wadau wa soka nchini Tanzania na wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Simba. Hivyo basi mashabiki wanataka kutua Tanzania. Wengi wanasema namba 10 zipo nyingi sana katika kikosi cha Simba, kwani nambari 10 mwingine yupo Neo Maema ambaye anahusishwa kutua katika kikosi cha Simba mara baada ya kupewa mkono wa kwaheri na kikosi chake cha Mamelodi Sundowns. Kituo kinachofuata inasemekana ni Simba Sports, lakini nambari 10 nyingine ni Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye ana takwimu nzuri sana msimu uliomalizika akiwa na kikosi cha Simba ambaye amemaliza akiwa ni top scorer, lakini pia akiwa anawania MVP wa ligi kuu soka nchini Tanzania. Hivyo basi wengi wamekuwa shaka yao, wanasema ya kwamba nambari 10 wapo wawili, vipi akiongezeka na Allan Okello performance itamshawishi mwalimu Fadlu Davids kuona ni nani ama ni mchezaji upi mzuri ambaye hataanza katika kikosi chake. Hiyo imekuwa ni taarifa tu, haijakuwa official kwamba Simba watamsajili Allan Okello. Zimekuwa ni tu ni tetesi ambazo zinaendelea mara kadhaa, lakini usajili wa Selemani Mwalimu umekuwa ghafla sana katika kikosi cha Simba kwa namna ambavyo tajiri ameenda kufanya umafia kutoka Wydad Casablanca hadi Simba. Hii taarifa hakuna mchambuzi yoyote ambaye alikuwa anaijua, imekuja ghafla tu kwamba Selemani Mwalimu atacheza Simba na tayari deal done imekamilika, na taarifa zinasema Simba walitaka kufanya surprise katika Simba Day kumtambulisha Selemani Mwalimu kwa namna ambavyo usajili wake ulikuwa umebaniwa baniwa sana. Kwa hiyo Simba walitaka kuwafanyia mashabiki wao surprise siku ya Simba Day kumtambulisha Selemani Mwalimu. Hivyo basi safu ya ushambuliaji ya mbele Simba itakabiliwa na Selemani Mwalimu, lakini pia itakabiliwa na Steven Desse Mukwala, lakini pia yupo Jonathan Sowah. Ni wazi kabisa safu ya ushambuliaji imekamilika vilivyo kwenda kujinoa katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Mwalimu kocha Fadlu Davids amekuwa akiendelea kufanya maboresho kwenye kikosi chake na kikosi hiko kikiwa kipo nchini Misri kule Cairo kujiendelea kujiimarisha vyema kuona ni kwa namna gani ambavyo wanajipanga vilivyo. Lakini taarifa ni kuwa mchezaji kutokea JKT Tanzania Yakubu Suleiman, lakini pia Wilson Nangu baada ya mashindano ya CHAN watajiunga na kikosi cha Simba kwa namna ambavyo huu ni usajili ambao Simba wameufanya kwa namna ambavyo ni quality player wa kizao ambao wanacheza katika kikosi cha JKT Tanzania. Hivyo basi baada ya mashindano ya CHAN kutamatika watakipiga katika kikosi cha Simba. Lakini taarifa zinaeleza kwamba Valentino Mashaka, lakini Awesu Awesu pamoja na Duchu Wao watajiunga na kikosi cha JKT Tanzania na tayari wamejiunga na kikosi cha JKT Tanzania. Hivyo basi watakipiga katika kikosi cha JKT Tanzania na Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman wao watakipiga katika kikosi cha Simba. Ikumbukwe Nangu ambaye na Yakubu Suleiman ambaye wapo katika kikosi cha Simba, wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoshiriki mashindano ya CHAN, wanafanya vizuri sana, haswa amekuwa ni golikipa wa Tanzania Yakubu Suleiman, ameonyesha quality nzuri sana katika mashindano ya CHAN. Hivyo basi Simba wamepita naye, Simba wamekula naye unyoya shwa na kumweka katika kikosi cha Simba. Hivyo basi golikipa wa Simba watakuwa ni Yakubu Suleiman, lakini yupo pia Musa Pini Pini Kamara. Jina la Seleman Al Salum Katora linahusishwa kuondoka na Simba wamemwambia kwamba atafute timu ambayo itampa nafasi ya kucheza. Ni wazi Simba wapo tayari kuendelea na Al Salum Katora, hivyo basi nafasi yake inachukuliwa na Yakubu Suleiman, lakini ukuta wa Simba unaimarishwa na Wilson Nangu beki wa kizawa, lakini ukuta wa Simba yupo Abdulrazak Hamza, ukuta wa Simba yupo Rushine Deloki. Kipi ambacho kinaenda kutokea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kusubiria na kuona. Kule Young Africans wao wanaonekana ni kama tayari wamefunga pazia la usajili baada ya kumjumuisha kikosini Edmund John. Kumekuwa na ukimya sana, inaonekana kwamba tayari wamefunga dirisha la usajili, lakini Simba wao hawajamaliza.